أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Swaleni Mtume. Mashekhe zangu, maulama na wana wazuoni na wote mliohudhuria katika hadhara ya Mtume Muhammad, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala alkuffar ruhama'u bainahum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata taufiki hii ya kuhudhuria katika kikao kikubwa kama hiki, kikao kizito kama hiki, kikao ambacho mgeni wake rasmi ni Mtume Muhammad, kikao ambacho mwenye kikao hiki, mwenye hadhara hii ni mtu ambaye sisi sote katika ulimwengu huu hatujamtambua ni nani. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuhudhuria katika kikao kama hiki, kikao ambacho anayetajwa katika kikao hiki, anayezungumzwa katika kikao hiki, moja ya sifa yake kubwa na nzito alikuwa ni Rasulullah. Na ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Quran, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Rasulullah, maneno makubwa, hii idhafa hii nzito na ya maajabu. Rasulullah, mtume wa Mungu. Mwenyewe Mungu katika Hadithul Qudsi, katika maneno matakatifu anasema, mimi kuntu kanzan makhfiyan lam akun uraf, nilikuwa ni kanzi haijulikani, walikuwa watu hawamtambui Mungu ni nani. Fa ahbabtu an uraf, nikataka mimi nijulikane. Nikafanyaje? Nikawapeleka mitume ili wanitambulishe mimi. Katika hao waliopelekwa ni huyo ambaye ndiyo mgeni rasmi katika hadhara hii, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana huyu katika maneno mazuri ambayo ameyaandika Sheikhul Barzanji, Sheikh Jaafar, ana maneno makubwa na mazuri yaliyoyaandika kumzungumza bwana huyu ambaye ni Rasulullah. Katika mambo hayo anasema kizazi cha mtu huyu leo tuliokusanyika kukumbuka mazazi yake, anasema kizazi hiki taraku sifah falam yusibuhum aru min adamin wa ila abihi wa ummihi. Taraku sifah, watu hawa hawajaoana kinyume na maelekezo ya Mungu, kuanzia Adam mpaka kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kizazi kilichozaliwa katika tahara, kilichozaliwa katika usafi, min adamin wa ila abihi wa ummihi.
Nuru ya utume ilikuwa ikihama kutoka kwa babu huyu mpaka kwa babu mwingine, mpaka akatokea Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, nahnu amama shakhsiyatin adhimatin kabiratin fakhimatin, tuko mbele za mtu mkubwa, tuko mbele za mtu mzito, na ni fahari kwetu sisi kuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Lakini nasema ni fahari zaidi kupata taufiki hii ya sisi kuweza kukusanyika kikao cha kumsifu mtu huyu na kumswalia mtu huyu. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi wanayoisoma aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni wangapi wanayosoma hii aya inayosema kwamba Mungu na mtume wake wanamswalia mtume, lakini nyinyi Waislamu vile vile mswalieni mtume? Waliopata taufiki hiyo ni nyinyi. Wengine vikao kama hivi wamevitafutia ila na sababu ya kuviharamisha, na hakuna chochote hapa ni kutajwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo nasema hii ni taufiki ilahi. Hapa mnamswalia mtume, hapa mnamsifu mtume ambaye Mungu mwenyewe anasema huwa Rasulullah. Mungu mwenyewe anamsifu. Kwa hivyo nasema hii ni taufiki. Lakini kubwa zaidi, huyu tunayemsifu ana mambo makubwa na mazito ambayo mambo hayo dunia ya leo inayahitajia hayo mambo. Ruhamau bainahum, maneno mazito na maneno makubwa. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mungu anasema huyu Muhammad ni mtume wa Mungu. Mbele za makafiri, mbele za wapinzani wa Uislamu ana msimamo mzito, lakini kati yao ni ruhamau bainahum, wanaoneana huruma. Billahi alaikum, ndugu zangu, mafanikio ya mtume katika kueneza Uislamu ni kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Virozo na maajabu. Fabima rahmatin min Allah, wewe Muhammad, kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo ambayo ni taufiki ya Mungu amekupa kwa sababu ya kukamata maelekezo yake. Linta lahum, umekuwa mtu laini kabisa, umekuwa ni mtu unaweza kuishi na mtu yoyote. La ilaha illallah. Sasa ndiyo sababu ya hadhara hizi, na ndiyo maana hadhara hizi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ukizipiga vita lazima watapatikana watu wa kuzitetea, kwa sababu hadhara hizi ndiyo hadhara za kufunza mafunzo ya mtume aliishi vipi. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, umekuwa laini, unaweza kuishi na mtu yoyote. Ndugu zangu, dunia ya leo inahitajia huruma ya Mtume Muhammad, tujifunze tuwe nayo. Dunia iliyojaa roho mbaya, dunia iliyojaa ukatili, dunia iliyojaa hasad, dunia iliyojaa kibri, dunia iliyojaa kila aina ya ukatili ipo katika dunia ya leo. Lau babu zetu, mashehe zetu wakubwa wangefufuliwa, wakaja wakaziona hadhara za leo, wakaja wakawaona Waislamu wa leo walivyokosa huruma, wangemuomba Mwenyezi Mungu warudi makaburini wasiishi na sisi. Sheikh Muhammad ni shahidi hapa, anazikumbuka hadhara za Mtume Muhammad zilipokuwa kinara kimoja Kinakusanya maulama na mashekhe na masharifu. Huyu ni alim wa tariqatul Qadiriya, huyu ni alim wa tariqatu Naqshbandiya, huyu ni alim wa tariqatu Tijaniya, huyu ni alim wa tariqatu Baalawi. Wote wako katika hadhara moja. Tariqa zao zile si muhimu. Muhimu wamekusanywa ni huruma ya Mtume Muhammad. Huruma hiyo tunaihitajia, hatuihitaji sasa. Ruhamau bainahum biabi wa ummi. Hivi unadhania wale waliokuwa wanakaa kikao kimoja na Mtume Muhammad walikuwa hawampingi wakati mwingine? La, walikuwepo wapinzani. Aqra ibn Habis alipokuwa Mtume anagawa ngawira siku ya Badri, Aqra ibn Habis akamwambia Mtume, lam ta'dil fi qismatika hadhi, hapa hujafanya uadilifu. Mtume akachukia akasema, kama mimi sikufanya uadilifu, nani atafanya uadilifu baada yangu mimi? Lakini pamoja na hayo yote Mtume alikaa nao kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo. Ruhamau bainahum, huruma ya Mtume Muhammad tunaihitajia. Maulama kurudisha maelewano kati yao, kurudisha mapenzi kati yao, wanahitajia huruma ya Mtume. Tunayetofautiana naye rai na fikra, tumuonee huruma. Tunayemuona amepotea, basi tumuite kwa huruma mpaka atukubali. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, angalia alivyokuwa akiwahutubia wale ambao alikuwa anapingana nao na anaona hawa hawako katika dini sahihi. Angalia virozo na maajabu, lakum dinukum waliya din. Si kwamba Mtume alikuwa anaamini kwamba dini ya kuabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra dini ya sawasawa. La, alikuwa anaona ni batili, haifai. Lakini angalia lugha aliyoitumia, ni lugha ya huruma. Angalia alivyowasemesha Mayahudi na Manasara, qul ya ahla alkitab ta'alau, ta'alau ila kalimatin sawa. Ya ahla alkitab, hakuwaita ya ayuha alkuffar, ya ayuha almushrikun, ya ahla albid'a wazandaqa walinhiraf. Hakutumia majina hayo ya kutisha na ya ajabu ajabu. Pamoja na kutofautiana naye rai na fikra, kutofautiana nao, lakini angalia lugha za huruma. Ndugu zangu Waislamu, huruma ya Mtume Muhammad leo hii inatakikana wakati mwingine kuliko wakati mwingine wowote. Na mimi ninaamini kilichowavutia wasiokuwa Waislamu wakampenda Mtume, wakauchukua Uislamu, wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, ni kwa sababu ya huruma ya Mtume. Sintokisahau kile kisa ilipovunjika Al-Kaaba kwa sababu ya mumbu, kwa sababu ya mafuriko yaliyovunja Al-Kaaba. Makuraishi wakaijenga Al-Kaaba. Ilipofikia mahala pa kuweka Hajarul Aswad, jiwe jeusi, Warabu wakaanza kuzozana, nani ana sharaf, nani ana hadhi ya kulibeba Hajarul Aswad kuliweka mahala pake. Wakakubaliana, awwalu man yadkhulu albayt, mtu wa kwanza kabisa atakayeingia Al-Kaaba ndiye atakayeingia Al-Kaaba asubuhi, atakayewahi ndiye atakayeliweka Hajarul Aswad. Wa kwanza aliyefika alikuwa ni Sayyiduna Muhammad, na kwa hikma zake na kwa busara yake na kwa huruma aliyokuwa nayo, akachukua kishali chake akakitandika chini, akawataka Makuraishi kila mmoja, kila kabila likamate ncha ya kitambara kile, wakalinyanyua kwa pamoja, ili kila mmoja ahisi ya kwamba yeye ameliweka Hajarul Aswad. Lilipofika mahala pake, Sayyiduna Muhammad akalikamata kwa mikono yake miwili mitakatifu ambayo haijawahi kukamata haramu, Haijawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akalikamata kwa mikono yake akaliweka mahala pake. Sasa angalia maneno ya Waarabu walivyojibu. Wanajibuje? Wakasema radina bil amin, tumemridhia al amin, muaminifu Sayyiduna Muhammad. Ndugu zangu, haya yote ni kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo Mtume. Tunahitajia huruma katika familia zetu, tunahitajia tuhurumianeni kwa sababu ya tofauti zetu za kimadhhab, tuoneane huruma. Tuoneane huruma kwa sababu ya tofauti zetu za kusoma nusus. Mimi ninayepiga dufu, mwenzangu ambaye hapigi dufu anaponiona mimi hasinikufurishe kwa sababu ya kupiga dufu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama anazo dalili za kwamba dufu ni haram, basi anilinganie kwa njia nzuri ya upendo, ya huruma, kama Mtume alivyowalingania wasiokuwa Waislamu. Mimi kwa sababu ninaimba kasida, wewe huimbi kasida, kwako ni haramu na ni bid'a, basi usinipi majina mabaya ya kuniita mimi ni mushrik, mimi ni khurafi, mimi ni mtu wa bid'a. La, nilinganie kwa njia nzuri, nionyeshe huruma ya Mtume Muhammad. Mimi ambaye ninaamini maulidi ni halali na ni sunna, bali ni jambo kubwa na zito, we ambaye unaamini ni bid'a, tumia njia nzuri basi kunilingania. We si unaona nimepotea, basi nionee huruma, usinipe majina mabaya na majina mazito mazito. Mimi kwa sababu ninasoma tawassul, ninasoma wasilatu shafi, na kwa sababu ninaamini kutokana na hadithi ya Jabir, awwalu makhluqin khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe cha kwanza ni nuru ya Mtume Muhammad, ndiyo nuru ya kwanza iliyoumbwa. Hii ndiyo imani yangu. Kama imani yangu ni hiyo, mimi ninasoma katika wasilatu shafi, laulahu ma kunna wala baqina. Lau si Mtume Muhammad, tuje hapa duniani wakati gani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hikma ya kuja hapa ni kumwabudu Mungu. Mungu huwezi kumwabudu mpaka umjue, wa kututambulisha ni Mtume. Laulahu ma kunna. Kama unaamini maneno haya ni ushirikina, basi nzungumzie kwa lugha nzuri nyepesi. Huruma ya Mtume Muhammad inahitajika kipindi hiki. Wale ambao si Waislamu, wale ambao hawamwamini Mtume, hawamwamini Mungu mmoja, sawa sawa, tunapowalingania vile vile tuwalinganie kwa lugha nzuri, kwa sababu Mtume naye alikuwa aniwalingania kwa lugha nzuri, si lugha ya kivita. Vita, kukunja uso, karate, kupigana bakora, hiyo si lugha ya Mtume Muhammad. Uislamu hauna kupigana bakora, Uislamu una rahma. Uislamu hauna kukunja uso, Uislamu una bashasha, uso wa kung'ara, wa kutabasamu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.